Nipate amepika kitu nikule, niko na njaa. Hebu tuone kama kuna mtu. Kuna mtu kweli huko kwa nyumba?
Eh, niko.
Kama huko si unipe yenye umepika leo.
Ah, umeshindaje kwanza?
Leo nimeshinda poa.
Sawa, ndio vizuri.
Na wewe?
Mi nimeshinda poa.
Mm.
Mm.
Sasa utasaidia yenye uko nayo inasakuliwa.
Acha nikuletee. Kwanza kunywa hiyo wine si kidogo kabla tutengeneze sapa.
Na kwani Hii inasitolewa tulikunywa mapema hivi.
Si mapema.
Mm.
Eh.
We, hii unaweza kunywa usikie umelala.
Hapana, utakunywa tu kidogo, utakunywa mingi.
Mm.
Eh.
Sasa leo kama unajua kuna wakati bibi alikuwa ameenda na watu waliuliza kwa nini ulikuwa umepotea.
Mm. Mm.
Sasa maswali unakutanga kwa comment mtu anauliza kwa nini ulikuwa umekimbia na ukaenda. Leo uko wazi wamekuona wakiangalia, wa subscribe na wa share na wa comment YouTube.
Mm. Mm.
Kwa hapo. Mafans kama mnaona Germany Family TV tuko live. Leo niko na bibi wangu, nimemwekea wazi muone juu mnakaanga mna comment mnasema mjawahi ona bibi ndio huyo. Tuko kwa nyumba leo tumeamua kuendelea ile video tulikuwa tumeshoot muione. Tuko hapo. Hebu waelezee ulikuwa umekimbia umeenda wapi?
Hiyo ni kawaida ya kukimbia. Lazima kwanza mtu akiletewa furuga sana, si unajua kila mtu hata anakuanga na kwao.
Mm. Mm.
Labda wewe uliona hapo kwako ndio kwa maana sana. Nikaona ni vizuri wacha kwanza nisalimie wazazi kidogo.
Mm.
Lakini sasa nimeona ni vizuri nirudi kwangu.
Unajua niliongea na mzazi wako, nilikuwa nimeongea naye uliniambia nisimpigie simu, tukaongea lakini mzazi aliniambia tumtembelee siku moja. But saa hii na yeye ameenda kwa kazi ya busy.
Tutaenda.
Mm.
Wacha akirudi kutoka kazi tutaenda.
Na juu ulikuwa umesema tukiweka nini, tukienda mahali yako utajinyonga, nao itakuwaje?
Hiyo sitajinyonga.
Mm.
Ilikuwa tu ile kisirani. Najua tu mtu akikasirika hakuna kitu ambayo huwezi sema.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo tukienda kutembea mama utakuwa na ubaya, utaongea naye vizuri.
Nitaongea na mama vizuri.
Juu hata hiyo siku aliogopa, alisema kama mtaongea isifike mahali asikie umejiua. Akasema hataki akuone. Na alikuja masaa ya late na akakimbia na akaenda.
Hapana, nitaongea na mama vizuri.
Mm. Mm.
Mm.
Tutampigia simu siku moja tujue kama ako free, but mahali anatoka ni mbali. Juu watu waone tu kuwa tumeongea, tutaenda kumuongelesha isikuwe kama ilikuwa kuignore ama waone ilikuwa uongo, ilikuwa ukweli. Tutamtembelea. Na kama mnaona leo niko na bibi, silete hakuna kitu kingine mtu anaweza kula leo.
Tutakula saa hii, chakula iko jikoni tunapika.
Mm.
Mm.
Na itakaa sana.
Haitakaa sana.
Mm.
Mm.
Tutangojea tuone kama itaiva. Na leo chama ilikuwa aje?